Baada ya raundi ya 4 kufutiliwa mbali hapo jana, hii leo madereva walikuwa wenye haraka na wengi walijipata taabani. Wa kwanza ni timu ya Kabras, George Mwangi na Taj Rai, ambao baada ya kumaliza eneo la mashabiki kwa kasi mno, gari lao halikustahimili barabara na gurudumu la kushoto la nyuma likawapa adhabu mbaya.
Oh my God.
It damaged our rear arm. So when we took this jump, the car just flipped, came, hit the embankment, upside down, just one roll.
Balev Chaga, Ian Duncan na Carl Tundo walikuwa bado wanashikilia uongozi wa siku ya pili baada ya Asta Kave na kung'atuka hiyo jana. Ilikuwa ni pambano kati ya Duncan naye Tundo, kwani Tundo alikuwa anaongoza kwa sekunde 15 pekee. Tundo alishikilia uongozi hadi mwisho na kutoa ubingwa mbio hizo kwa mara ya 4. Baada ya hapo gari zote zilielekea katika ukumbi wa KICC kutuzwa kwa washindi.
I'm ecstatic. It's absolutely fantastic. Now one more win and I'm up with the likes of Shekhar Mehta, which would be a great achievement for me. But fourth and on the 60th Jubilee is fantastic.
So yeah, it was a close finish. Good to him. We're a bit slow yesterday, I guess.
Baada ya awamu hii ya 60 ya mbio za safari, madereva wote sasa watakuwa wakiangazia mbio za Mombasa mwezi ujao. Nikiripoti kutoka hapa KICC, jina langu ni Nicholas Mudimba.